Jenerali Brice Oligui Nguema ameapishwa kuwa rais wa mpito wa Gabon. Na huyu ndiye mtu aliyeongoza mapinduzi ya kijeshi ambayo yaliung'oa madarakani utawala wa makumi ya miaka wa familia ya Bongo, na ameapishwa Jumatatu kuwa rais wa serikali ya mpito ya Gabon. Taarifa kutoka nchini Gabon zinasema kuwa sherehe rasmi za kuapishwa Nguema zimefanyika kwenye mji mkuu wa nchi hiyo Libreville, katika ikulu ya rais inayojulikana kwa jina la Renovation Palace. Na katika sehemu moja kiapo chake mbele ya majaji wa mahakama ya katiba, Nguema amesema, ninaapa kuwa nitajitolea kwa dhati na kwa heshima kufanya kila liwezekanalo kuhakikisha tunafikia kwenye umoja wa kitaifa. Jumatano iliyopita kundi moja la kijeshi lililoongozwa na Jenerali Brice Oligui Nguema liliupindua utawala wa miaka 55 wa familia Bongo na kubatilisha matokeo ya uchaguzi na kuvunja taasisi za serikali. Baada ya hapo, wanajeshi waliofanya mapinduzi walimteua Nguema kuwa mkuu wa kipindi cha mpito na kusimamia mchakato wa uchaguzi na kurejesha demokrasia na utawala wa katiba nchini humo. Jenerali Nguema alikuwa mkuu wa walinzi wa rais na msaidizi wa familia ya Bongo iliyotawala Gabon tangu mwaka 1967. Rais Ali Bongo Ondimba alipinduliwa na wanajeshi siku ya Jumatano muda mfupi baada ya kutangazwa mshindi wa uchaguzi wa rais wa mwezi uliopita, matokeo ambayo yalikataliwa na wapinzani waliosema ni udanganyifu mtupu. Katika sehemu nyingine ya kiapo chake cha Jumatatu, Nguema amesema, ninaapa mbele ya Mungu na watu wa Gabon kwamba nitalinda kwa uaminifu utawala wa jamhuri. Hapo hapo ameahidi kuitisha chaguzi huru na za wazi baada ya kipindi cha mpito, lakini hakusema kipindi hicho cha mpito kitaisha mwaka gani. Lakini nikwambie pia taifa la Niger limefungua tena mipaka yake baada ya mapinduzi ya Julai. Maafisa wa serikali ya kijeshi inayoongoza Niger wametangaza kuwa wamefungua tena anga ya nchi hiyo ambayo ilikuwa imefungwa tangu tarehe 6 Agosti. Msemaji wa Wizara ya Uchukuzi ya Niger ametangaza kwamba viongozi wa kijeshi wa nchi hiyo wamefungua tena anga ya nchi hiyo kwa safari zote za ndege. Viongozi wa kijeshi wa Niger ambao walichukua madaraka baada ya rais wa nchi hiyo kung'olewa madarakani mwezi Julai mwaka huu walifunga anga ya Niger mnamo Agosti 6, 2023 kujibu tishio la mashambulizi ya kijeshi ya nchi jirani. Maafisa wa Baraza Kuu la Kijeshi la Niger wametangaza kwamba anga ya nchi hiyo imefunguliwa tena kwa safari zote za ndege za ndani na nje ya nchi, lakini amri hiyo haijumuishi safari za ndege za kijeshi na safari nyingine maalum zinazohitaji idhini ya mamlaka husika. Tarehe 26 Julai 2023, walinzi wa rais wa Niger walifanya mapinduzi dhidi ya rais wa nchi hiyo Mohamed Bazoum, na mkuu wa walinzi hao Jenerali Abdurrahman Tchiani alijitangaza kuwa kiongozi mpya wa nchi na mkuu wa baraza la mpito. Sambamba na hayo, wananchi wa Niger wameendelea kufanya maandamano nchini Niamey wakitaka kuondoka balozi wa Ufaransa na majeshi ya nchi hiyo katika ardhi ya Niger. Wizara ya mambo ya nje ya serikali ya kijeshi ya Niger wiki iliyopita ilimpa balozi wa Ufaransa Sylvain Itté saa 48 kuondoka katika ardhi ya nchi hiyo. Serikali ya kijeshi ya Niger ilitamka bayana kuwa balozi wa Paris hana raha tena upendeleo na kinga zinazohusiana na hadhi yake kama mfanyakazi wa kidiplomasia wa ubalozi wa nchi hiyo. Sasa tutizame wasiwasi kuhusu kubadilishwa uongozi barani Afrika kwa nguvu za kijeshi. Siku chache baada ya mapinduzi ya kijeshi nchini Gabon, baraza la kijeshi la nchi hiyo limefungua mipaka yote ya nchi kavu, bahari na anga na kutangaza kwamba lina azma ya kudumisha utawala wa sheria, uhusiano mzuri na majirani zake na nchi zote za dunia, sambamba na kutimiza wajibu wa kimataifa wa nchi hiyo. Jenerali Brice Oligui Nguema, kamanda waliopanga mapinduzi na ambaye sasa anachukua mamlaka nchini Gabon, pia amesisitiza haja ya kujiepusha kufanya uchaguzi wa haraka, akisema baraza la kijeshi litachukua hatua za haraka lakini kwa uthabiti. Uvunjaji wa taasisi za serikali ni wa muda tu na baraza limejitolea kupanga upya mfumo wa utawala kwa kutegemea misingi ya kidemokrasia. Mapinduzi ya kijeshi nchini Gabon yalitokea baada ya kutangaza ushindi wa Ali Bongo, rais wakati huo wa nchi hiyo. Bongo alikuwa anapanga kuendelea kutawala kwa muhula wa tatu, lakini jeshi likamwondoa madarakani na kumweka katika kizuizi cha nyumbani. Wakuu wa jeshi la Gabon wanasema kulikuwa na uchakachuaji wa matokeo ya uchaguzi. Wamesema nchi kwa muda mrefu imeharibiwa na ufisadi, utawala usiowajibika na usiotabirika. Gabon ni nchi ya tatu barani Afrika ambapo katika miezi michache iliyopita jeshi limetoa mamlaka kwa kumwondoa madarakani rais anayetawala. Kabla ya hapo, wanajeshi waliingia madarakani kupitia mapinduzi nchini Niger na Burkina Faso. Jambo la kuzingatiwa hapa ni kuwa mabadiliko hayo ya utawala kwa nguvu za kijeshi yameungwa mkono na raia. Watu wa nchi hizo ambao wamenasa katika duara la watawala wanaofungamana na nchi za Magharibi, hususan Ufaransa, sasa wanataka kujikomboa na kupata uhuru kamili kutoka kwa wakoloni wa zamani. Katika miongo ya hivi karibuni, Ufaransa ikiwa na ushawishi wake wa kisiasa na kiuchumi katika nchi nyingi za Kiafrika, sio tu imepora rasilimali na utajiri wa nchi hizo, bali pia imeingilia maamuzi ya ndani kwa kujipenyeza katika maamuzi ya serikali, jambo ambalo kwa muda mrefu limewakasirisha wananchi wazalendo katika nchi husika. Mtaalamu wa masuala ya kisiasa Amauri Constantius anasema Afrika inazidi kupata utandawazi na siku hizi marais wa Afrika wameiweka dunia nzima katika hali ya tahadhari, kwani chochote kinaweza kutokea. Naye Antoine Claes, mwandishi wa Kifaransa, pia anasema katika muktadha huu kwamba Afrika imeingia katika mchakato ambao haiwezekani kurudi nyuma, ambapo Ufaransa itafukuzwa kutoka katika nchi za bara hili kwa sababu ilipaswa kuacha makoloni yake ya zamani huko Afrika Magharibi na Kati miaka iliyopita, lakini iliamua kuendeleza jukumu la polisi katika nchi za Afrika na kudumisha vituo vya kijeshi katika bara hili, suala ambalo limesababisha hasira ya umma barani Afrika. Sasa kufuatia mapinduzi ya Gaboni, suala linalojadiliwa ni iwapo nchi zingine za bara la Afrika zitapitia mabadiliko kama hayo au la. Inaonekana kwamba raia wengi wa nchi za Kiafrika ambao hawajaridhishwa na hali ya mambo wanajaribu kujikomboa kutokana na kuingiliwa na madola yaliyokoloni bara hilo. Hivi sasa watu wa Afrika wameweza kuamka na kutambua kuwa wana utajiri mkubwa ambao umekuwa kiporo na madola ya kikoloni kwa kushirikiana na watawala vibaraka, na sasa wamesema imetosha, kwani wanataka kuingia kwenye kipindi kipya cha historia. Katika uchanganuzi wake wa hali ya Afrika, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron hivi karibuni alisema muungano usioeleweka umeanzishwa kati ya watu wanaojiita Pan-Africanist, yani wanaharakati wa umajumui wa Afrika, na mabeberu mamboleo ambao kwa mtazamo potovu wa Macron ni China na Russia. Anasema muungano huo ndio chanzo cha kuenea mapinduzi ya kijeshi katika nchi zinazozungumza Kifaransa zikiwemo Gabon, Niger, Burkina Faso, Guinea na Mali. Bila shaka sio tu nchi za magharibi ambazo zina wasiwasi kuhusu harakati mpya za wanajeshi kuchukua madaraka kwa nguvu katika nchi za Afrika. Taasisi za kikanda kama vile Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS pia zimeonyesha kuhusu kutokea mapinduzi katika eneo hilo na hata zinatafakari kuanzisha mashambulizi ya kijeshi dhidi ya nchi hizo ili kuwarejesha madarakani viongozi waliopinduliwa. Hii ni katika hali ambayo hatua kama hizo za kijeshi zinaweza kuibua vita vikubwa barani Afrika. Aidha, nchi za Kiafrika kimsingi zinapinga ukoloni na zinataka uhuru baada ya miongo kadhaa ya uporaji wa utajiri wao. Kimsingi, kile ambacho nchi za Afrika zinataka ni mahusiano yanayozingatia maslahi ya kitaifa, kuheshimiana na uwepo wa milifu katika nyanja za kimataifa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Paris Today. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.